Shamba imevamiwa na watu wameanza hata kutoa title deeds. Na wewe ni mbunge na hauwezi sema lolote kule bungeni. Na wewe unakula mshahara kwa sababu ya kazi amefanya kwa chama. That is how we lost this country. And that's how we started losing Kenya. Kama wale wabunge, they were loyal to the people who elected them, Ruto would not have messed us the way he has messed us. And that is, na sisi, I know, na mimi sioni mtu ambaye kichwa yake bado iko pahali ingine. We have all agreed that Ruto must go. Na si Ruto kwa sababu tunamdharau ama hatumpendi, ni kwa sababu hana uwezo, hana ujuzi, hana maarifa, hana maono ya kutupeleka popote. Before he came to power, we knew of Vision 2030. Which vision is driving us now? A Shakahola vision. We opened with Shakahola, maiti, mpaka wa leo, Otieno, mazishi Saturday. Brayo, ndio huyo mazishi. We opened with burials and we are still in burials. That's the vision for this country. And the people who let us down are our members of parliament. We have no voice of reason. Na nyinyi ambao mnatafuta viti, na waomba, kama unatafuta kiti kuwakilisha Kenya, wewe kuwa be a person of your own making. Hello? Like this, wewe simama. Saizi, si ati ni saizi, angalia hapo. Wewe simama, wewe ni mkubwa yao kidogo. Angalia watu, simama. Wewe simama. Wao sasa hiyo wako hapo. Hii kijana wewe utafuta kiti. Huyu nitabeba kila pahali. Simama. These are new faces. So why are you looking for old faces? Why are you looking for the leaders who have already gone? You have the leaders here. Wale walisimama hapa na ndio nilisema wasimame hapa muwaone na waanze kuongea ili tuweze kuchagua viongozi. We have leaders in this country who will not betray us. Hello? Na kazi yenu kama viongozi wa chama ya Jubilee mpaka mashinani ni kuhakikisha kwamba you are an agent of the leaders you are in Jubilee everywhere. Tuko na rafiki yangu hapa, huyu tutaongea mambo yake baadaye kidogo na wale wengine. Hello? We need to arouse, we need to go through a processing ya kila. Lazima. We in Jubilee messed. We messed the nominations, and we even messed the people we nominated even in the county assembly of Nakuru or the other places. If you have been nominated as a member of the county assembly, a member of National Assembly, a member of Senate, your loyalty is to the party. Wherever the party is, that is where you should be. Lakini hatuwezi kaa ati tunapembeleza mtu akuje kwa mkutano. Never, not me. Not me, not now, never. The people we are going to nominate, because we will nominate, will be people who come from the branch. Who have been identified by the branch as loyal people for the party. Hello? Hello. Wahome. Kama wale ambao tulichagulia ama tuliwachagua kupitia tikiti ya Jubilee, kama wenyewe tu wangesimama bungeni wakatae maneno ya finance bill, we will not have buried Alex. Hello? And that pains me to date. I know we have impeachment. Wale wanaenda Wamunyoro. We want you to go and say pole to Gachagua. We didn't like the way he was impeached. Lakini mimi ukiniuliza, I open the other page, ninaangalia mbele ya impeachment. Ni nini ilikuwa?
Wako? Nani nini ilikuwako mbeleni? Finance bill. How did we behave when we had the finance bill? The finance bill is the one that gave birth to impeachment. So I'm actually help asking you people, kama unataka kuwa kiongozi, simama na miguu. Na hii kichwa kuwekelewa mkono na kichwa namna hii, wekelewa kura ya wananchi. Wachana na mkono ya mtu. If you go through that route ambayo ninaona watu wengine wakiifuata, na sisi tunataka kuwa kitu kimoja, hakuna mtu tunapiga. We actually even want Gachagua to come and be member of Jubilee. Because that is the only way we can defeat Kasongo. But we also want these people to elect their leaders. Because where we are today is mtu anasema mimi siwezi sema kingine kama Ruto alisema. Yet Ruto did not even vote for you. You only voted for himself. So I fear. But I want to tell you, kwa sababu mimi si nimekuwa bungeni na ninaelewa hiyo siasa. Mtu anapotafuta kiti, saa zingine unakaa kama kuku unataka kutaga mayai. Kuru kuru kokoro, kuru kuru kokoro, kuru kokoro, kuru kokoro. The hatari ya hiyo safari ni ya kwamba wapigaji kura bado wanakuangalia. Kama hauna msimamo, hawatasimama na wewe. My advice to you who are looking for votes, voters look for a person who can stand for something, not somebody who follows something. Person who can stand for something. And I want to tell you, kwa sababu tutakuwa na hizi mikutano, na tutakuwa na mikutano retreats for even those who are aspiring to go to positions. That is what we will be doing as Jubilee. It is not just a machine to produce leaders, but they must be leaders who can stand for something and who can actually go and defend this country. This is a very rich country. Jamani, saa hii kutoka Nairobi kuja hapa, lazima uamuke Nairobi saa 11 ndio ufike. Kwa sababu wakati wowote unaweza kujikuta kwa jam. Why? Why? One simple thing. When we had COVID in this country, Uhuru left this country and went to France. And he signed a contract with the private sector or private investors in France. Na tukakubaliana na Wafaransa ya kwamba watatupatia hela wakuje wajenge barabara kutoka pale Limuru mpaka Maramba ikiwa an express way kama ile iko kule Nairobi. That contract was signed by Uhuru before he left office. And we as a country were not going to pay a penny. They were going to invest and they recover the money pole pole. The total cost of the project was 160 billion shillings.